Ni Dominika ya pili ya Kwaresima. Safari yetu ya siku 40, siku za mfungo na mageuzo ya kiroho, inaingia katika juma la pili. Tafakari ya neno la Mungu dominika hii inaongozwa na somo la Injili linalotupatia tukio la Yesu kugeuka sura. Yesu akiwa mlimani anasali pamoja na wanafunzi wake watatu, Petro, Yohane na Yakobo. Sura ya uso wake inageuka, mavazi yake yanakuwa meupe yakimetameta, na sauti inasikika kutoka katika wingu ikisema, huyu ni mwanangu, mteule wangu, msikieni yeye. Ndugu msikilizaji na msomaji wa Vatican News, tukio la Yesu kugeuka sura linahusiana kwa karibu sana na mateso, kifo na ufufuko wake. Ni tukio ambalo Yesu aliamua kuwaonesha wanafunzi wake hao watatu utukufu wake wa kimungu kabla ya kuingia katika mateso yake. Mara nyingine tukio hili linaelezwa kuwa ni kama Yesu alikuwa anadokeza utukufu wa ufufuko wake hata kabla ya ufufuko wenyewe. Lengo la kufanya hivi ni nini? Lengo lilikuwa ni kuimarisha imani ya wanafunzi wake hao. Yesu anataka kuwaonesha kuwa haingii katika mateso yake kama mtu aliyeshindwa. Kukamatwa kwake na kufa msalabani si kitu kinachomfikia kwa bahati mbaya. Sio kitu kinachokuja ghafla na kukatisha malengo yake ambayo Yesu alikuwa labda bado hajayatekeleza. Wake sio mfano kama wampigania uhuru ambaye kwa bahati mbaya anajikuta mikononi mwa mamlaka inayomweka kizuizini na kukatisha ndoto zake za kupigania uhuru. Yesu anaonyesha kuwa anaingia katika mateso na kifo kwa sababu amechagua mwenyewe kutumia njia hiyo kumkomboa mwanadamu. Na anaingia katika mateso hayo si kama mtu aliyeshindwa. Anaingia akiwa na uwezo na nguvu zake zote za kimungu, na ni hizo ambazo anazidhihirisha kwao katika tukio lake la kugeuka sura mlimani. Tukirudi sasa na kuliangalia somo lenyewe la Injili, tunaona alama ambazo mwinjili Luka anazitumia ili kufafanua fundisho hilo kubwa la kiimani. Tutaziangalia alama chache. Alama ya kwanza ni kuwa tukio hili linatokea mlimani Yesu alipokwenda kusali. Mahala palipoinuka humaanisha mahala palipo na ukaribu na Mwenyezi Mungu. Mwinjili Luka anapenda kusisitiza kuwa kugeuka sura kwa Yesu ni kudhihirisha muunganiko wake na Mungu Baba. Muunganiko huu unachochewa pia na sala ambayo Yesu alikwenda kuisali. Kumbe anageuka sura akiwa katika sala, akiwa katika mazungumzo na Mungu, yaani akiwa katika hali ya muunganiko na Mungu Baba. Huu ni ufunuo ambao Yesu anaudhihirisha kwa wanafunzi wake. Anapenda kuwaonesha kuwa yeye na Baba ni kitu kimoja. Alama ya pili ni kutokea kwa Musa na Eliya. Hawa ni manabii wakubwa wa Agano la Kale ambao tunaweza kusema pia kuwa waliwakilisha pia unabii wote wa Agano la Kale. Wakati injili nyingine zikitaja uwepo wa Musa na Eliya katika tukio hili, mwinjili Luka yeye anaeleza ni nini walichokuwa wakiongea. Anasema walikuwa wakizungumza naye habari za kufa kwake. Ni hapa tunapopata msingi mwingine wa kiri yetu ya imani kuwa Yesu aliteswa, alikufa na alifufuka kadiri ya maandiko. Musa na Eliya wanakuja kuthibitisha kuwa tangu enzi zao walikwisha andika habari za kifo cha Yesu, kwamba ni yeye ambaye kwa kifo chake ataleta ukombozi kwa ulimwengu. Kumbe Musa na Eliya wanakuja kama mashahidi wa unabii wa maandiko kuhusu kile ambacho baada ya muda si mrefu kingemtokea Yesu. Alama ya tatu na ya mwisho tunayokwenda kuiangalia kwa leo ni lile ombi la Petro: Bwana mkubwa, Ni vizuri sisi kuwepo hapa na tufanye vibanda vitatu, kimoja chako wewe, kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya. Vibanda alivyoviomba Petro viliweza kumaanisha tabernakulo ya Wayahudi, yaani mahala walipokwenda kukutana na Mungu, na viliweza pia kumaanisha hema ya kuishi kama ambavyo walikuwa wakiishi Waisraeli huko jangwani katika safari yao ya kuelekea nchi ya ahadi. Katika namna zote hizo mbili, Petro anachoomba ni kwamba waweke makazi huko huko. Huenda ni kwa kuvutiwa na ule utukufu aliouona. Ombi hili lakini halisikilizwi. Yesu inabidi ashuke kutoka mlimani, aende ayakabili mateso na kifo chake, ili aweze kwa njia hiyo kuurudia utukufu ule usio na mwisho baada ya ufufuko wake. Ni hapa tunapoweza kusema hakuna Pasaka bila Ijumaa Kuu. Petro alipenda abaki katika utukufu huo bila kuipitia njia ya msalaba. Yesu anamuonesha na kutuonesha sisi sote kwamba utukufu huo aliyowadokeza wa kugeuka sura ni utukufu ambao njia yake ni njia ya msalaba. Katika somo la pili kutoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wafilipi, Paulo anatafasiri kugeuka sura kwa Yesu kama utimilifu wa wokovu ambao sisi sote wa Kristo tunausubiri. Anasema tunamtazamia Mwokozi, Bwana wetu Yesu Kristo, atakayeugeuza mwili wetu wa unyonge upate kufanana na mwili wake wa utukufu.
Utukufu, utukufu ninakupa, utukufu ninakupa, utukufu ninakupa wewe, na heshima nakupa wewe, ewe Mwenyezi, Mwenyezi unaweza.
Somo katika kitabu cha Mwanzo. Mungu alimleta Abrahamu nje akasema, tazama sasa mbinguni, kazihesabu nyota, kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Akamwamini Bwana, naye akamhesabia jambo hili kwa haki. Kisha akamwambia, mimi ni Bwana niliyekuleta kutoka Uru wa Makaldayo, nikupe nchi hii ili uirithi. Akasema, E Bwana Mungu, nipateje kujua kwamba nitairithi? Akamwambia, unipatie ndama wa miaka 3 na mbuzi mke wa miaka 3 na kondoo mume wa miaka 3 na hua na mwananjiwa. Akampatia hao wote, akawapasua vipande viwili, akaweka kila kipande kuelekea mwenzake, ila ndege hakuwapasua. Hata tai walipotua juu ya mizoga, Abrahamu akawafukuza. Na jua lilipokuwa likichwa, usingizi mzito ulimshika Abrahamu, hofu ya giza kuu ikamwangukia. Ikawa jua lilipokuchwa likawa giza. Tazama, tanuru ya moshi na mwenge unaowaka ulipita kati ya vile vipande vya nyama. Siku ile Bwana akafanya agano na Abrahamu akasema, uzao wako nimewapa nchi hii, kutoka mto wa Misri mpaka huo mto mkubwa, mto Frati. Neno la Bwana.
Yeye ndiye Alfa na Omega, yeye ndiye mwanzo tena mwisho. Aliyekuwepo, aliyepo na ajaye.
Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Yesu aliwatwaa Petro na Yohane na Yakobo, akapanda mlimani ili kuomba. Ikawa katika kusali kwake, sura ya uso wake ikageuka, mavazi yake yakawa meupe yakimetameta. Na tazama, watu wawili walikuwa wakizungumza naye, nao ni Musa na Eliya. Walionekana katika utukufu, wakanena habari za kufariki kwake atakakotimiza Yerusalemu. Petro na wale waliokuwa pamoja naye walikuwa wamelemewa na usingizi, lakini walipokwisha kuamka waliuona utukufu wake na wale wawili waliosimama pamoja naye. Ikawa hao walipokuwa wakijitenga naye, Petro alimwambia Yesu, Bwana mkubwa, ni vizuri sisi kuwapo hapa, na tufanye vibanda vitatu, kimoja chako wewe na kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya. Alipokuwa akisema hayo, lilitokea wingu likawatia uvuli, wakaogopa walipoingia katika wingu hilo. Sauti ikatoka katika wingu ikasema, huyu ni mwanangu mteule wangu, msikieni yeye. Na sauti hiyo ilipokwisha, Yesu alionekana yu peke yake, nao wakanyamaza wasitangaze kwa mtu siku zile lolote katika hayo waliyoyaona. Neno la Bwana.
Tunapokwenda kwenye njia ya giza,
Ndugu msikilizaji na msomaji wa Vatican News, tunafahamu kuwa katika kipindi hiki cha Kwaresima tunafunga na kujinyima kama alama ya nje ya kuonesha kuomba toba. Mfungo unatusaidia pia kukua katika fadhila na kuimarisha utashi wetu wa ndani, na unafanya hivyo kwa kukomesha vilema vyetu na kulegeza mioyo yetu ili iguswe na mahangaiko na taabu ambazo jirani zetu wanazipitia. Injili ya Dominika hii ya pili ya Kwaresima, Injili ya kugeuka sura kwa Yesu, kama tulivyoisoma na kuifafanua, inatupatia mantiki nyingine ya kwa nini tufunge, kwa nini tujitese na kujikatalia mambo mengi, hasa katika kipindi hiki cha Kwaresima. Mantiki ya kwanza ni ule utukufu ambao tumeitiwa. Yesu anapogeuka sura na kuonesha utukufu wake wa kimungu, anaonesha pia utukufu ambao sisi sote wana wa Mungu tumeitiwa. Ni kama atuambia, tazameni, huu ndio uso wa utukufu ambao kila mmoja wenu atavikwa na Mungu Baba. Huu ndio uso wa utukufu utakaokuwa wenu huko mbinguni. Kisha yeye mwenyewe anashuka kutoka mlimani na kwenda kuyakabili mateso yake na kifo chake msalabani, na siku ya tatu anafufuka na kuutwaa mwili wa utukufu. Ni namna hiyo hiyo anatuambia kuwa sisi nasi, ili kuufikia uso huo wa utukufu, tuwe tayari kama yeye kuyakabili maisha yetu. Tuwe tayari kuyakabili mapambano yetu ya imani, kwani ni kwa njia hiyo tunajitayarishia nafasi ya kuvikwa uso huo wa utukufu. Mfungo wetu wa Kwaresima na kujikatalia kwetu ni sehemu ya mazoezi ya kiroho yanayotuandaa katika kuyakabili mapambano ya maisha yetu na lile pambano kubwa, pambano la imani. Sauti iliyotoka katika wingu ilituagiza tumsikie yeye. Ilisema, huyu ni mwanangu mteule wangu, msikieni yeye. Ili kumsikia mtu anayeongea unahitajika ukimya. Watu wawili wanaoongea kwa pamoja hawawezi kusikilizana. Inabidi mmoja anyamaze, asikilize kwanza, na pale mwingine anaponyamaza, basi na yeye anaweza kuongea akasikilizwa. Kumsikia Yesu anayeongea katika nafsi zetu kunahitaji ukimya wa ndani. Kuufikia ukimya huu sio kazi rahisi, kwa sababu mtu anaweza kuwa amefumba mdomo, haongei, lakini ndani ya moyo wake kuna kelele na kuna vurugu za kila aina. Mfungo na kujikatalia ni baadhi ya mazoezi ya kiroho yanayojenga utulivu huo wa ndani ambao tunautafuta. Ni mazoezi ya kiroho yanayomsaidia mtu kujenga usikivu wa moyo, na ni kwa namna hii mtu anaweza kuisikia sauti ya Kristo inayoongea daima ndani yetu kupitia dhamiri zetu njema. Mwisho, ndugu msikilizaji na msomaji wa Vatican News, ninakutakia tafakari njema Dominika hii. Kugeuka sura kwa Yesu kuchochee ndani yako kiu ya kutamani kuufikia utukufu ambao Kristo ametuahidia na kukuimarisha katika kuyaishi mazoezi ya kiroho ambayo kipindi hiki cha Kwaresma kinatupatia nafasi ya kuyaishi. Kwa niaba ya Sista Salome Sheshe na Shemasi Achilles na Resis Charukula, ni mimi Padre William Bahitwa, Vatican News. Tumsifu Yesu Kristo, Laudetur Jesus Christus.
Bwana nimesema, fadhili zitajengwa milele, katika mbingu utauthibitisha uaminifu wako.
Heri watu wale waijuao sauti ya shangwe. E Bwana, huenenda katika nuru ya uso wako.